Leo tutaongelea passion. Kama mlivyoona katika kichwa cha habari, tunaongelea kuhusu shauku. Shauku ama passion ni kitu gani? Ni ile hisia iliyoko ndani yako ambayo ina nguvu isiyoweza kukontroliwa ama kuzuilika. Ni kitu kiko ndani yako tayari, hamna mtu amekuwekea, ni kipo ndani yako. Ni kitu ambacho kinakumotivate wewe, kinakusukuma wewe kufanya kitu fulani. Watu wengi wanairelate na kusudi la maisha, kwamba nipo hapa kwa ajili ya kufanya nini, ni kitu gani, ni purpose gani niliyowekewa maishani mwangu. Na sijui kwa nyie, ila kwa mimi nimeshajiuliza sana swali hili kwamba nipo hapa kwa kusudi gani, natakiwa kwenye maisha yangu nifanye nini, na passion yangu ni nini haswa. Sio mimi tu, ila nina ndugu jamaa na marafiki ambao tulikuwa katika maongezi na walijiuliza kitu hicho hicho kwamba sijui nifanye biashara gani, kwa sababu pia passion inaweza ikaingiliana na biashara ama career yako ama kazi unayofanya, kwamba sijui nifanye nini, sina passion, sijui passion yangu ni kitu gani. Basi kama ulikuwa ukijiuliza swali hili, kaa na ungana nami mpaka mwisho wa video hii ili upate majibu ya swali lako. Mambo vipi? Karibuni tena Elimika. Nimefurahi sana kukuona umejiunga na mimi siku ya leo, ikiwa tuna mada ya kusisimua kabisa. Nikukumbushe kusubscribe kwenye channel yetu. Kitufe cha kusubscribe kiko hapo chini, chekundu kimeandikwa subscribe. Bonyeza na kengele pembeni yake ili uwe wa kwanza kabisa kujua tutakapo upload video mpya na usipitwe na mada zetu za kusisimua. Basi moja kwa moja tunarudi kwenye mada ya leo. Leo ninaongelea passion, kusudi ya maisha. Tunatakiwa tuishi maisha ya curiousity, ya udadisi, na nitakuambia kwa nini. Na leo nitakusimulia hadithi, na hii hadithi ni ilisimuliwa ama ni interview iliyokuwepo kati ya Elizabeth Gilbert na Oprah Winfrey katika podcast yao moja ambayo nilisikiliza na ilinisisimua sana na ilinisaidia sana, na nimeona leo ni vyema ni share na nyie ili na nyie mpate fununu ya kitu ambacho ni cha muhimu zaidi katika maisha ya kila siku na mtazamo tunaotakiwa tuwe nao tukiwa tunakabiliana na maisha ya kila siku. Sasa basi, hadithi yangu inaenda hivi. Huyu Eliza alitaka kuwa mtunzi kwa miaka mingi sana, na alikuwa akipigana na akijaribu kuandika vitabu, alikuwa anakataliwa huku na kule, lakini hatimaye aliweza kufanikiwa na akapublish kitabu chake na kikawa kati ya best sellers huko New York. Sasa alipofanikiwa, of course ni kawaida mtu kishafanikiwa kuna ma interview kibao yanakufuata, na wakawa wamemfuata na muuliza, je, tunataka kujua ulifanyaje na unatushaurije watu ambao wanataka kufika ulipo na kadhalika. Na of course alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaamini sana katika neno passion, katika concept nzima ya passion, na kwa sasa hivi yuko kinyume na passion na nitakuelezea mbeleni. Ila kwa sasa yeye ni mtu ambaye ni advocate mkubwa kabisa kufollow your passion, na kwenye interview hizi alikuwa anasisitiza kwamba watu wa follow passion, na akichukua mifano ya famous quotes kama people na with great passion can make the impossible, ama I would rather die of passion than of boredom, ama passion is oxygen for the soul na kadhalika. Kwa hivyo basi, siku alienda kuongea na watu kwenye event, alikuwa na event yake kama hizi TED Talks, na alivyokuwa ameenda kuongea alifurahi kwamba ndio talk yake imeenda vizuri, na alirudi hotelini kwake akifurahi kuwa amefanikisha kufikisha ujumbe wa passion na tayari kwa kupumzika, na audience ama watazamaji walikuwa wakicooperate, walikuwa wakifurahi, wanafurahia ujumbe. Sasa alipokuwa tayari kupumzika ndipo akaanza kupitia Facebook page yake. Alivyopitia Facebook page yake akakutana na mtu amemwandikia barua ndefu kabisa, yani kwenye wall page yake pale. Na aliyekuwa ameandika ni mama aliyekuwa anatokea huko Australia, ambapo alikuwa na hiyo event yake, na alikuwa mmoja wa wasikilizaji jioni ile alipokuwa anaongea. Na ni ndefu kwa alisummarize, na kwa kifupi yule mama aliandika hivi: Mambo Lizzy, nimetoka kwenye event yako na nilitaka tu ujue kwamba nimekaa mwenyewe gizani chumbani kwangu na nimefunga mlango Na kwa sababu ya ulichokisema jukwani siku ya leo, sijawahi kujisikia vibaya zaidi namna hii maishani mwangu kuhusu nilivyo na sehemu nilipo katika maisha. So of course Eliza alishtuka sana na kujiuliza ni nini hiki, akaendelea kusoma. Kwa sababu wewe Elizabeth Gilbert umetumia masaa mawili yaliyopita juu ya hilo jukwaa ukiongelea mambo yale yale ambayo watu kama wewe huambia watu kama mimi siku zote. Fata passion yako, fata passion yako, fata passion yako. Na ina sound vizuri, lakini sijui nani mwingine nimwambie, lakini lazima nitoe kinyongo hiki. Mimi sina passion. I don't have one. Narudia tena, sina passion. Kwa sababu ningekuwa nayo ningeshaijua, na kwa jinsi mnavyoielezea inaonekana kama ni kitu obvious sana, ila mimi sina. Na sio kwa sababu sijaitafuta ama nimekuwa mvivu, maana nimekuwa nikijipinda sana maisha yangu yote nikiitafuta hiyo passion, hiyo nuru wote mnayoongelea kuwa ni mkombozi wa kila mtu na ningekuwa mkombozi wangu. Na jioni ya leo nakuambia kwamba haipo ndani yangu. Sina chochote kwenye maisha yangu kinachonifanya nijisikie niko kwenye kama na moto unawaka ndani yangu au kuna mambo yanabadilika ndani ya mbavu zangu. Sina chochote ambacho naweza kurisk kila kitu ili nikione kinafanikiwa. Sina kitu ambacho naweza nikasema nitaacha kila kitu ili nikifanye nikione kinasimama. Na kitu kuhusu mimi, navutiwa na vitu vingi sana vya kufanya, alafu nakianza kisha nagundua kwamba sikifurahii sana nilivyofikiri, alafu navutiwa na kufanya kitu kingine, na stress zangu hubadilika kutokana na misimu. Na nikijisikia kama siwezi na najisikia kama siwezi kukeep up na interest zote ninazozipata. Naona siwezi kubaki katika msimamo mmoja. Na kwa umri niliofikia najisikia aibu na vibaya juu ya swala hili, kwa sababu nahisi kwamba natakiwa niwe natambua hiki kwa sasa, kusudi langu, passion yangu. Na kwa sababu sijui, naanza kujihisi kama nimefeli kwenye maisha, kama ni matatizo ya kwenye akili yangu, na kama kuna kitu cha muhimu sana kimekosekana kwenye DNA yangu. Na sina maana mbaya kwako Eliza, lakini nilikuja tu leo kwenye event yako nikitafuta mwongozo, lakini umenifanya nijisikie kama kilaza kupitiliza, the biggest failure duniani kote. Lakini sio tatizo lako hata hivyo. Usiku mwema, asante. Basi Eliza akaendelea kuangalia barua ile na kuisoma tena na tena na tena, akaitafakari sana, afu akashtuka baada ya muda na kujiambia, Mungu wangu, mimi ni mpumbavu kabisa. Alijilaumu sana sana na kujiuliza, ni watu wangapi nimewafanya wajisikie namna hii? Ni mara ngapi nimeenda jukwani na kuhubiri follow your passion, fata passion, na kuacha nyuma watu wengi wakijisikia left out, kama wameshindwa, kama wamekosa kwa sababu hawana uhakika huo. Ni mara ngapi tunachukua hatua nyuma na kujiuliza, je, hichi kitu nachokiamini maisha yangu yote ni cha uhakika kweli? Hili ni swala la kujiuliza sisi kama wasikilizaji. Basi akajiuliza, je, kati ya watu wangu wa karibu sana ninaowajua vizuri, wazazi, watoto, ndugu, marafiki na kadhalika, ni nani kati yao kwa uhakika naweza kusema kwamba walijua wanachotaka kufanya tangu utotoni na kukifata bila kuangalia nyuma wala pembeni wala kujishughulisha na mambo mengine, wakakazania hicho hicho mpaka sasa hivi wanafanya kitu hicho? Na of course jibu lake ni kwamba hapakuwa na hata mmoja wao, yaani 0% kati ya wote wanaowajua wana maisha yaliyonyooka namna hiyo. Lakini pia watu hawa wana maisha mazuri yenye mafanikio, yenye raha na shida zake, na maisha yao sio clear kwamba wamefanya kitu hiko hiko mpaka kufika walipo ndani ya mstari mmoja. Yani walijaribu hiki wakashindwa pale, wakafukuzwa kazini mahali fulani, wakagundua hichi sicho nachotaka. Walipitia njia nyingi mpaka kufika pale walipofika sasa na wanavyojulikana. Halafu akamwaza best friend wake mpenzi ambaye alikuwa amezaliwa Michigan, familia ikahamia Amerika akiwa na miaka 18, akijaribu kuadjust akawa mwanamuziki wa rock akiimba chini ya subway kule kwenye matreni.
Akaja kuwa msusi, kisha akafanya designing, yani mwanamtindo, akaacha akawa mtengenezaji wa filamu, akaacha hicho akaja kuwa mwandishi wa vitabu, na sasa hivi amepata mafanikio makubwa akifanya real estate, yani kuuza majumba ya kifahari huko New York. Na vyote hivi vilitokea katika safari yenye maumivu na majaribu. Alipitia addiction ya heroin, alipitia rehab na kutembelea jela, alipitia mental hospitals, alishakuwa homeless, alikosa pa kulala. Na watu wengi humlipa Eliza kupata ushauri, lakini yeye akiwa amekwama na kujisikia kama amekata tamaa na kushindwa kuendelea, huwa anampigia rafiki huyu huyu wa kwanza na anamsikiliza bila kumhukumu na kumshauri, maana ameshapitia mengi sana mpaka alipo sasa hivi. Na kati ya masomo makubwa ambayo rafiki yake amemfundisha Eliza ni kwamba usimhukumu mtu yeyote yule kwa aliposimama sasa kwenye safari yake. Wote tunasema haya, lakini yeye anaishi kwa mfano maneno haya, maana anajua alipotoka. Na hivyo akiwa na tatizo, rafiki yake atamsikiliza bila kumhukumu, atamsaidia, ataangalia tatizo lile kupitia macho yake kutokana na experience yake, na atampa ushauri ambao hakuna mtu yoyote angeweza kumpa ushauri huo. Then akaja kumtafakari mume wake ambaye amezaliwa Brazil katika familia ya kimaskini. Alikusanya hela kwa kuuza chuma, scrap na simu kwenda viwanda vya gundi na kununua tiketi ya moja kwa moja kwenda Ulaya. Akaishi miaka 4 bila cha maana sana, akarudi Middle East mpaka Australia, akaishi miaka 17, akaenda Southeast Asia na kuishi miaka 8. Huko ndo alipokutana na kuoana na Eliza, na sasa hivi anaishi New Jersey. Eliza aliendelea kutafakari hotelini kwake na kukumbuka story ya maisha ya mume wake aliyomsimuliaga hapo mwanzo. Kuna mdada ambaye ni rafiki yake mume wake alimfuataga tu. Unajua kuna saa nyingine marafiki wanakuja wanakuvamia tu, hujui hata kwa nini wanakuvamia, lakini aliamka naye siku hiyo akamwambia, unajua hautakaa uache legacy ukifariki. Hautulii sehemu moja ukafanya kitu kimoja, hauna passion, hauna hata hobby. Basi maneno yale yalimuumiza sana mume wake na hakujibu pale pale, lakini alienda katafakari nyumbani. Baada ya siku kadhaa alirudi na kumwambia, unajua kwanza sihitaji kuacha legacy yoyote, hainisumbui wala hainivutii, na ukweli sina hobby. Umepatia, lakini umekosea kusema sina passion. Passion ninayo. Passion yangu ni maisha yenyewe katika njia zake mbalimbali, maisha yenyewe na majaribu yake, na yani maisha yenyewe yalivyo. Na ukiangalia ameishi vizuri. Katika dunia inayopiga debe kuhusu passion, kuhusu uhakika, na wengi wetu tukiwa hatuna uhakika huo, tunapata stress na mawazo kama mama yule wa Australia. Basi nadhani nitakuwa mmesha connect the dots kwa nini Eliza alibadilika na kuacha kusema maneno haya. Basi Eliza aliacha kusema maneno haya maana hakuamini tena kuhusu passion, jinsi watu wanavyoisemea. Na sasa mtu akimuuliza hujibu kinyume ya jinsi alivyozoea kujibu. Anakuambia sahau passion, ondoa stress na pressure ya kuipata. Instead, badala yake fata curiousity, shauku yako. Ni rahisi zaidi, iko more realistic, yenye utu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ya wewe kufata udadisi ama curiousity yako kuliko shauku ama passion yako, kwa sababu passion ama shauku iko greedy, iko demanding na itachukua inachotaka ambacho ni kila kitu. Ni vyema ufate udadisi ulioko ndani yako, ile curiousity yenyewe inakupa tu, haichukui. Itakupa clues za adventure za kufata. Haijalishi curiousity yako ni ndogo kiasi gani, au kama haibadilishi dunia, au hata itakufanya uchukue sijui mkopo ili uikamilishe. Kuna kitu kila siku utakuwa nacho ndani yako ambacho kinakufanya yani uwe curious kuhusu hicho kitu. Hiyo ndio ramani yako ambayo Mungu amekuwekea ndani yako kwa ajili ya maisha yako. Jisumbue kidogo tu, geuza kichwa na ufate hiyo clue yako. Na unaweza ukafata hizi clue ndogo na usiambulie kitu ama isiwe kitu. Ni sawa kabisa, kwa sababu hukuhitaji kubadilisha kila kitu ili ufanye au kuacha kila kitu ili ufanye.
Kwa hivyo unaweza ukaachana nacho kama sicho. Ila siku utafata clue hiyo na pengine itakufungulia kitu. Itakufungulia mlango na mlango mwingine utakufungulia mlango mwingine. Kwa hiyo katika maisha kuna watu aina mbili. Kuna wale wa nyundo, yani kama wale Eliza. Unampa passion au unampa sababu na atagonga tu, ana focus. Angalii pembeni, angalii juu, angalii chini, yeye ni anaenda tu. Alafu kuna watu ambao ni kama ndege, hummingbird, ambaye anaruka kuanzia mti kwenda mti mwingine akijaribu hiki na kile kujipatia maisha, na ndege huyu anakuwa na amani na furaha huku ana cross pollinate dunia nzima. Jifunze kitu hapa leo na ukiapply kwenye kitu kingine baadaye. Basi nikushauri mpenzi mtazamaji, jiamini, fata curiousity yako. Na ukifata curiousity yako itakufungulia milango na pengine itakupeleka kugundua passion yako. Mimi kama mimi nimeshapitia vitu vingi sana, yani in terms of vitu vya kufanya, na nimeshajiuliza sana kwamba passion yangu ni kitu gani. Na saa nyingine nilikuwa nafanya tu kwa sababu ni vitu ninavyoenjoy kufanya, nabadilisha hichi naenda kile, lakini nyuma ya akili yangu nilikuwa najiuliza, hivi kweli hii njia ninayofanya ni sahihi kweli? Hivi nitafika kweli kwa mwendo huu? Lakini niliposikia podcast hii ilinipa amani sana na ilinipa ujasiri wa kuendelea kufata kile kitu nachojisikia kufanya kwa wakati huo. Na simaanishi kwamba ushike kitu fulani leo fanya biashara hii uiache ndani ya wiki moja au shika, hapana, sicho nachokisema. Mimi nasema tu fata curiousity yako, na wewe zaidi ndani yako ndo unaweza kujua kwamba hichi kitu kweli kweli kuna kitu kinanivuta kufanya kitu hichi, ama basi tu au ni wazo tu. So at the end of the day ni decision yako, ni juu yako wewe kufata curiousity yako. Na kikubwa zaidi, mwamini the map maker, ambaye huyo ni Mungu wako unayemwamini wewe. So yeye ndo anayeweka hizi clue ndogo ndogo ili ufate hiyo ramani, na ukumbuke kwamba maisha yako yako kwa sababu fulani na uko katika situation fulani kwa sababu fulani. So make the most out of your life and uishi vizuri na watu wanaokuzunguka. Basi nikushukuru sana kwa kuwa na mimi mpaka mwisho. Naomba uniambie mtazamo wako juu ya hili swala lote la passion. Niambie chochote kama umeelewa, hata nipe thumbs up, hata ka emoji, nijue kwamba basi kuna kitu ninafanya, kwamba kuna mtu amesikia ama kuna mtu ameelewa kitu hichi na kwamba tuko pamoja. Basi nikukumbushe kusubscribe, kubonyeza kengele ili uwe wa kwanza kujua nitakapo upload video mpya. Tutaonana tena wiki ijayo. Karibuni sana Elimika. Tuma ujumbe huu kwa mtu ambao nadhani utamsaidia kwenye WhatsApp group zenu. Najua mna group za familia, za marafiki. Share ujumbe huu hata kama sio mada ambazo mnazoea kuziongelea kila siku. Kuwa wa kwanza kufanya au kuleta tofauti kati ya watu wako wanaokuzunguka. Karibuni sana Elimika.